Hakuna asiyefahamu Dr. Hussein Mwinyi kazi alizozifanya. Mara tu alipotangazwa kwa mara ya kwanza, watu wengine walimbeza. Alipoanza kufanya kazi zake walimbeza, wakimuita Hussein Mabati. CCM oye! Matokeo yake wameyaona, sio mabati tena. Tumeona miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imefanywa ndani nchi hii ya Zanzibar. CCM oye! Wangapi watampigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan? CCM oye! Mkoa wa Mjini oye! Hatuna sababu za kutokumpa kura Dr. Hussein Mwinyi. Nawaomba sana, itakapofika tarehe 29 mwezi wa 10, twendeni tukampe kura za ndio Dr. Hussein Mwinyi ili aweze kuendeleza kazi ambazo alikuwa ameanza nazo na zingine atakazoendeleza nazo kutokana na ilani yetu ya chama chetu. Wagombea wote walioteuliwa ni wagombea wazuri, wagombea bora ambao wana uwezo wa kusimama na kuweza kufanya kazi za kuweza kuwaleteeni maendeleo ndani ya majimbo yao. Marais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu Dr. Hussein Mwinyi, wakishirikiana na hawa wagombea wa ubunge, wawakilishi na madiwani, wamefanya kazi kubwa katika nchi yetu. Naomba niwaambie, toka nchi ya Tanzania imeumbwa, toka Tanzania imeumbwa, haijawahi kutokea Chama cha Mapinduzi kumsimamisha mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais. Dr. Samia Suluhu Hassan peke yake ndo amesimamishwa. Haijawahi kutokea. CCM oye! Ni jambo la kujivunia kuona kwamba tuna rais anayekwenda kupigiwa kura kwa mara ya kwanza. Chama cha Mapinduzi kimemsimamisha mwanamke Dr. Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwake.
Wanachama hawa leo wasingekuwa wengi, tungekuwa hatujafanya. Wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, wapenda amani, wasingekuwa wanakipigia kura Chama cha Mapinduzi, tungekuwa hatujafanya. Lakini tumefanya kwa 100%. Na ndio maana leo Gen Z umeona anatukubali. Nyuma tulisema tutagawa ajira 300,000. Zimefanyika hizo. Na sasa hivi tupo tunasema tutagawa ajira 350,000. Na hiyo inawezekana kwenye wilaya yangu, kwenye Tanzania nzima inawezekana, kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Hakuna chama chengine chenye utekelezaji wa ilani. Tumesema tunakuja na hoja, mwenyekiti. Tunabishana kwa hoja. Nini umefanya? Sisi tunasema, tulisema tunagawa dawa bure, zipo hospitali. Wilaya hii ina hospitali ya mkoa, imo kwenye wilaya hii. Wilaya hii ina hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja, imo kwenye wilaya hii. Barabara za ndani, mwenyekiti, tumezijenga kwa kiwango cha lami. Kila pembe kwenye wilaya hii zimo. Na ndio maana tumesema leo tunakuja kibabe, tunakuja kwa mbwembwe, na vijana wametukubali. Ndio sio ndio? Mtawapa kura gombea wa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, duniani kote kuna historia kubwa huandikwa kila Oktoba ya uchaguzi hapa Tanzania. Wanaopiga kura wengi ni kina mama, na huyo uliyemsikia hapa ni mama wa motomoto kweli kweli. Lakini vile vile ni vijana kupitia umoja wa vijana. Na ndugu mgeni rasmi, nikwambie, baada ya hapa hatutapoa. Majimboni nako watafanya kampeni zao nzuri za kistaarabu.
Lakini vile vile tumejipanga mwaka huu kufanya kampeni za kisayansi, sio zile za kwenda tu vururu vururu. Sisi tunafanya kampeni za kisayansi na ushindi wetu wa kisayansi. Na nataka nikugusie tu kidogo. Mpaka sasa tuna asilimia 93 ya ushindi katika majimbo yote ya CCM. Asilimia iliyobaki tunakamilisha ile sayansi yetu tuliyopewa na mwenyekiti wetu wa CCM na pamoja na makamu mwenyekiti wetu wa CCM Dr. Hussein Ali Mwinyi.